Mwalimu, mwalimu, naomba dakika moja.
Huyu alisomea hapa.
Ah, huyu ni mwimbaji anaitwa King Kaka.
Yes, King Kaka, nilikuwa ninasahau King Kaka.
Mm.
Huyu alisomea hapa. Hata nakumbuka hiyo jina King Kaka nilimpatia hapa. Yeye alikuja hapa akaniambia kuna King. Na alikuwa anataka hata kujiita King. Nikamwambia King hai, watu hawatanunua. Nikaongeza Kaka. Na si unaona anafanya kazi?
Sasa mwalimu, kitu imenileta hapa,
Na yeye huyu jina yake ndio inapotea. Huyu na yeye hakufika 8. Alifika 7 akatoka. Nikumbusha ya huyu.
anaitwa Christoph huyo.
Ah, Christopher.
Mm.
Alikuwa anaitwa Christopher Omondi.
Mm.
Na mimi nikamwambia Omondi hawatanunua. Aweke Christopher.
Sawa. So mwalimu,
Na nywele sikumbuki akilea juu hakukuwa akisomea hapa hakuwa nazo.
kitu
Mtu mwenye sasa ninashangaa wamekuwa marafiki ni huyu. Huyu kitu najua anaitangwa Macharia.
anaitwa Kagwe.
Huyu ni Macharia. Ah, wanasema ni Magix Enga. Ah, ni Magix Enga, si Macharia. Huyu wamekuja kujuana juzi.
So
Hata tea break King Kaka anakujanga hapa. Hata ni vile leo hajaingia. Unaona? Hii ni shule ya watu wenye wako na matumaini.
na ndio nasema mwalimu, kitu imenileta hapa ni shule yenu imenifurahisha.
Pamoja na huyu. Nashangaa sana waliingia wote kwa gazeti aje this week. Unaona huyu?
Mm. Mm.
Huyu tumesumbuana sana. Huyu
Anaitwa Khaligraph Jones.
bas Khaligraph. Yeye makosa yake ni watu walishikana na DJ Shiti. DJ Shiti unajua na yeye si mtu wa masomo. Akamtoa hadi shule. Khaligraph ni baraka za wazazi. Washa kama wazazi hawangemwekelea mkono sidhani angefika hapa. Juu masomo ilimkata. Unaona?
Mwalimu, kitu imenileta hapa, shule yenu imenifurahisha sana. Na
Ah, ndio. Ni mambo ya shule. Wacha tuongee mambo ya shule.
ni mambo ya shule. Vile shule imenifurahisha kulingana na vile mmeipaka.
Vaa mask. Shule hataki kufurahisha. Shule iko na matumaini yake. Na matumaini yake ni ya kwamba watu wanavaa mask.
Sawa. So
Teremsha. Naam.
mwalimu, vile shule yenu imenifurahisha vile mmeipaka rangi. Sasa nilikuwa nataka mtoto wangu akuje asomee hapa. Unaona shule zinafunguliwa hii wiki inaja.
Sasa tuseme umekuja consultation.
Nimekuja kutaka kujua enrollments.
Na sasa unajua wewe hii si shule yenye unaweza ingia hivyo vile umeingia. Hata ninashangaa sana umepita aje. Kwa gate umepata mtu.
Kwa gate nimepata mtu.
Ukadanganyana.
Hapana, nimemwambia.
Ukasema unaenda kitchen. Juu ungemwambia niko head teacher hangekubali. Hapa watu hata King Kaka hapo namkujianga hapo kwa gate. Hawawezi kubali kitu. Akijaribu kusema mwalimu mkuu, hapo ndio amekosea. Wewe labda umesema kitchen, lakini ni sawa. Ati unasemaje?
So nataka kujua nini school fees mnalipa ngapi ndio mtoto wangu akuje asomee hapa. Niko na kijana anachangamka sana.
Sasa kijana wako ako class gani?
Ndio anaingia sasa PP1.
PP1. Huo ni wa kwanza ama ni wa mwisho?
Huyu ni first born.
Hawezi. Kwa sababu unaona wewe ni vile nimekuangalia, hufai kuwa na mtoto wako PP1.
Eh?
Kwa sababu wewe umechelewa na umechelewesha mtoto.
Eh.
Unaona hivyo? Na sasa mtoto akifanya makosa achelewe, hata akili inakosa kufunguka. Na hapa tunachukua grade A, A, B.
Akiwa playgroup alikuwa anachangamka sana na alipita.
Playgroup ni kuplay. Hapa sasa ni masomo. Si unaona playgroup ni kucheza.
Mm.
Na sasa unataka kuniambia hapa sasa atakuja playgroup. Sasa playgroup ataziacha hiyo shule yao. Hapa ni kusoma.
Sawa, so nilikuwa nataka kujua nini?
Wacha nikuelezee, unajua ukiamua ni kung'ang'ana na mwalimu mkuu unaweza ng'ang'ana na yeye.
Mm. Oh, nilikuwa nataka kujua school fees payments ziko aje.
Tusiende kwa school fees kwanza, wacha tuingie kwa lunch.
Mm. Eh.
Unajua lunch ni muhimu sana.
Lunch ni muhimu mtoto akule. Hiyo kwanza lunch haiwezi nishinda.
Hata sio kwa hata kwa walimu. Mimi hii shule kama ingekuwa na lunch singekubali kuingia.
No wonder naona uko sawa.
Ndio, na unajua ukiniambia hivyo hata naweza sema utolewe.
Ah, pole.
Lunch ya mtoto wa grade 1 yote nikikuhesabia imeandikwa hapo.
Eh. Mm.
Total ni 26 million.
26 million na ni lunch peke yake.
26 million hizo utalipa na M-Pesa.
Hai.
Na sasa kwa hizo 26 kuna siku mbili hawakulangi.
Eh,
Friday na Thursday. Friday na Thursday ni game. Wanashindanga hivyo njaa.
na bado nalipia hiyo 26 million.
Na bado 26 million unaweka. Unaona? Na sasa ukikuja ni kwa vitabu, vitabu nitakujumuishia zote na school fees. Ukiongezea zote kwa 26 million plus school fees zinakuja 46.
Ah,
So utaacha deposit ya 50, ya 30 million, hizo zingine utaleta next week.
ah. Hai, mwalimu mkuu.
Si ndio ninakwambia hata ukiona kumepakwa rangi, hapa ni bright students only
Sasa 26 million.
and bright parents. Wewe unafanyanga kazi gani?
Ah, mimi nafanya tu nilipata tenda hii vile corona iliingia nikapata tenda ya mask.
Unashona hizo za kitenge.
Eh.
Ninaona unajaribu kupumua, huwezi kupumua. Hii hata utaangamia hii. Hii unajua sasa iko na hadi kamisi ndani.
Mm.
Si unaona iko na ngozi ya juu na ya ndani.
Mm.
Hii si unaona hiyo hata kuvaa unaona ni health hazard.
Mwalimu mkuu, hizi ndio ziko kwa market saizi.
Na sasa hiyo na hiyo kazi unaona kama utapata 26 million deposit.
Hata nilikuwa nikishindwa kulipa naweza wasupplyia mask.
Na mask hawawezi vaa hizi. Hizi labda kijana wako.
Naweza jaribu.
Kijana wako avae hizi. Avaange hizi, hao avaange hizi. Na kwa diet unaona wanakula hadi miwa. Unaona wanakula hadi miwa. Miwa ndio fruit. Kwa hizo 26 million, 8 million ni ya miwa. Na unaona discipline nayo iko juu. Hii ni manyang'anya kama mtoto.
Na
Walikuwa wanapigana nayo. Hii inafaa kukuliwa na watu 30. Wanapewa class mzima hii wagawane.
eh,
Unasikia? Sasa nikapata wanapigana, nikasema hamta, hii ni ya mwalimu mkuu sasa.
na sasa mwalimu mkuu, na sabuni ni ya nini?
Hii zote ni mambo ya discipline.
Mm.
Hii inaitangwa exhibit.
Mm.
Hii sasa mtu akifanya makosa anakunywa sabuni. Hii hata nikatotoka class 1 kamefikisha hapo. Nimekapata kamesimama darasa.
Mm.
Na unajua mimi sinanga tu mtoto, so huruma nayo sinanga.
Mm.
Nimekaleta kamesimama hapa. Nimekaambia hii yote sabuni. Kameendelea kumaliza, nikaona wacha kasimalize. Sasa kakiongea ni povu tu inatoka kwa mdomo.
Sasa punishment ni watoto wakunywe sabuni.
Punishment ni na hao ni wa 1. Na si unaona hako ka 1 sasa hiyo ni riski.
Mm.
Sasa adabu hapa wanaweka kuweka.
Sawa mwalimu mkuu. Na eh,
Sasa mtoto wako kama utaweza utamwachia deposit.
ya 26.
26 million utalipa na M-Pesa, utaweka kwa namba yangu.
Sasa mwalimu, nilikuwa nataka kujiongea hapo kwa 26.
Hatuwezi kosana.
Eh,
Hatuwezi, utaniambia kwanza unapatanga pesa ngapi per month.
per month mimi nikiuza sana mask. Unajua mask saizi niko bole.
Mask saa hizi zinapimwa hata na kilo tatu tatu 10.
Eh, nikipata faida sana per month ni 250.
Sasa unaona hiyo hata ni kunipotezea wakati.
Eh,
Juu huku hatuchukuangi basari.
eh,
Huku hata basari hatuchukuangi, si unaona?
eh.
Hatuwezi hata discuss kitu na wewe kwa sababu 250 fikiria wewe kabadilishie career. Unajua hata masomo siku hizi haisaidii watu sana. Hako kanunulie pikipiki kakiwa kadogo. 250 unaweza kashikia helmet. Kakianza na helmet, hizo zingine utanunua polepole. Ulisema kako na miaka ngapi?
Ndio sasa amefikisha 6 and a half.
6.5 huyo Tiger atapeleka kupeleka. Bora usimnunulie fossil. Tiger hiyo ataweza kupeleka.
Mm.
Ndio. Sasa wewe tafuta pesa ya kujikimu kwanza.
Mm.
Unajua masomo nayo inapelekanga watu mbio sana. Especially hii shule yetu.
So naweza enda na hii fee structure nikae tu niione.
Huwezi beba hii. Hii huwezi beba, utaiwacha hapa. Kwa sababu hata ukibeba hutawezana nayo. Hautaweza.
Sasa
Lakini kama unaweza kaleta kafanyange kazi ya PE. Kuna kazi ya PE. Ndio.
achangamshe watoto wengine.
Anachangamsha watoto wengine na yeye hatakuwa nakula.
Si hapo kwa 26 million unaweza weka tu hesabu yake hapo, akiwafanyisha pia anakula pia.
Chakula hatapata. Chakula akipata labda ni mimi nikibakisha, na mimi sibakishangi. Unajua hivyo. Sasa hako hitawezekana, katafutia pikipiki.
Eh,
Na wewe ukuwe serious na maisha.
sawa.
Huwezi kuwa na mtoto wa grade 1 na unashona mask. Unajua hiyo sasa ni mtu mwenye hana mahesabu kabisa.
Mm.
Wewe ni mzee, sinaona. Sinaona hizi ni nywele hizi.
Mm.
Kako kamenyoa.
Ya, ule kipara kabisa.
Na sasa unaona hiyo mambo haiwezi kubali upate pesa. Pesa nayo inatakaga kichwa safi.
Eh.
Ndio. Hii Hii pesa itakataa hii. Utaenda, utatoka na wewe hata sitakulipisha consultation.
Basi ile ya kwa sababu umenihudumia naweza kushonea mask.
Sivangi hizo. Hizi mwalimu mkuu hawezi vaa.
Naweza kuletea hata hizi za surgical.
Surgical ndio.
Kwanza kuna hii ya Magoha kama hizo pia tuna supply.
Surgical ndizo ninavaa, lakini unajua wewe huwezi niletea. Mambo nimeshaona wewe mambo yako haiko hata sawasawa. Utatoka. Toka mzee. Huyo kijana mtafutie pikipiki.
Mtoto wangu umeambia hivi.